Ndio maana
Lakini huko awali hamasa iliwahi kufichwa kwamba tukipiga hamasa kuna muda sisi ndo tunakuwa maadui, tunaipa timu pressure.
Pressure.
Hilo ni jambo ambalo kwa sasa tunalihitaji au bora twende hivi hivi low key?
Yani sisi ndio maana nikatolea mfano wa Simba na Yanga na uleta kwenye national team. Sisi mpaka tubustiwe. Yaani unajua kabisa leo Simba anacheza au Yanga anacheza national team, lakini mtu mpaka apite na kispika. Ndivyo tulivyo hivyo. Sasa kama ndivyo tulivyo hivyo, ndio ile narudi lile lile kwamba sisi nchi yetu ni tofauti na nchi zingine zote. Ukitolea mifano utakosea sana. Ndio maana nikakwambia nchi yetu sisi inaombea mataifa mengine afu inajiombea yenyewe. Nchi zingine wanajiombea wao tu. Kwa hiyo unakuta hata sisi kwenye kuhamasishana kwenda uwanjani mpaka mtu aambie bwana tena usiende siku tatu kabla. Si, leo yani mechi kesho leo. Jamani kesho national team inacheza. Jamani ndio watu wanaamka wanaenda. Lakini kabisa vyombo vya habari vimeandika kwenye TV, watu wamesema kwamba tarehe fulani national team itacheza. Lakini watu wana muda huo mpaka wabustiwe. Ndio maisha yetu tuliozoea. Sasa hatuwezi kwenda nje ya kia maisha yetu. Sisi tumezoea mpaka tuambiwe siku ya mechi. Ndio maisha yetu
Kwa hiyo tuje tuambiwe mechi na Equatorial Guinea bure.
Tunakimbia. Jamani mechi sio na nani? Ndio hivyo hivyo.
Na tukifika pale hatushangiliagi vile vile.
Tunakaa kimya, tunashangilia tukona nani chenga, goli limeingia, baada hapo tunakaa. Kazi kukosoa. Kwa sababu sisi tupo special kwa ajili ya kukosoa zaidi kuliko kuisaidia national team.
Jabiri.
Lingine. Sisi hatuna timu nyingine. Timu ya taifa ndio ya kwetu. Umeona? Hiyo yani uikosoe, usikosoe, kama ni aibu tunapata wote.
Ndio ya kwetu.
Umeona bana? Sisi tunachotakiwa ni kuisupport timu yetu. Sisi hatukuipenda wachezaji waliopo, wachezaji waliopo kwa uwezo mdogo, lengo sababu imeteuliwa. Ndio timu yetu hiyo. Ni sawa na familia. Familia useme unaikimbia familia yako. Nani ataelewa familia yako? Sisi timu yetu ni timu ya taifa, ndio timu yetu. Inabidi tuisupport kwa nguvu zote.
Tuishi nayo.
Asante.
Jabir, kuna jambo hapa wakati anazungumzwa kwenye kuisupport, kubustiwa nini?
Labda yeah.
Mataifa mengine yanasifika kwenye jambo zima la uzalendo.
Yeah.
Wewe wa zamani kidogo, wa 70 70 huko.
Yeah.
Kitu gani kinapungua kwa sasa mpaka mapenzi yanaonekana hayapo, kabla ya kuja kuzungumza masuala ya kiufundi? Vijana siku hizi hatuna uzalendo.
Yeah. Sababu kubwa ni kwamba hatukai katika njia zetu. Yaani mfano mimi Jabiri nimekuwa katika kuokota mipira. Sehemu ile siwekwi.
Ball boy.
Naenda kufungua milango ya geti. Umeelewa? Au naenda kushika baadhi ya vifaa ambavyo havinihusu mimi na sivijui kazi yake. Ndio hilo kubwa zaidi. Na hao wote unaona wanapiga kelele, si uzalendo, si ndio timu yetu. Wanalao jambo, hawataki timu ya taifa ifanyeje? Ikue. Timu ya taifa ifanyeje? Iumize kichwa kwa ajili yetu. Yaani kama waamini, fuatilia timu ya taifa Tanzania, tukiikataa inafanya vizuri. Tukiikumbatia inafanya vibaya. Ndio maana unaona hata wakubwa wenyewe sasa hivi washagundua, ni bora tufanye mambo yetu kimya kimya. Mfano tumezungumza hapa kwamba tayari kule wenzetu wamesema jezi katika jukwaa moja usiingie jezi tofauti, si ndio?
Tuwapunguzie pressure.
Lakini hamjarudi kuangalia kwa nini wamefanya hivyo, sababu tayari washapunguza tabia ya jezi zao. Sasa hapo unakuta jezi ya Kongo ndio inauzwa 5,000. Na mimi Jabiri natoka kwenye kahawa na kunywa kahawa na shindia kahawa. Jezi ya Taifa Stars 35,000. Sasa utaniamrishaje mimi nikachukua jezi wakati tayari ya bei ya rahisi ipo? Kwa ile 5,000 ile ya Kongo, ile 5,000 uzalendo bila chochote.
Uzalendo. Si una support taifa lako?
Sawa, tuone sasa mtumishi achukue gari bila kutangaza, sio kina Jabiri tuchange. Anunue peke yake gari, sikaidi gari. Anunue peke yake. Lakini nina imani lazima tuambie sisi tuchange.
Kwa hiyo ameahidi gari na anategemea nyie mchange.
Yeah, kwa sababu tayari kuna taifa la Tanzania linaweka jezi zao zinakuwa juu. Unapompa mtu kazi ya kufanya kutengeneza jezi, mwambie bwana wewe Sunderland tengeneza jezi lakini nataka bei ya chini. Bei ya kina Jabiri vijiweni.
Nyie ndio wenye mpira.
Yeah, uone kama tutavaa. Lakini sasa unakuta jezi ya Kongo, ya Zambia inauzwa 5,000. Ya Tanzania ukaenda kuifuata unaambiwa hii bwana 35. Sasa mimi nakula mara moja kwa siku. Ajira Tanzania ni chache. Kuna vingi, kuna vibarua tu. Haya, hata kuniambia jezi nanunuaje mpaka unipe uzalendo. Kwa hiyo timu ya taifa ya Tanzania iondokane na masuala ya uzalendo.
Uzalendo sio.
Mama jitahidi, timu iende ikaanzia jeshini, tujipange upya, waende na bakola.